Hamjambo, hamjambo, karibuni, karibuni. Hamjambo, jina langu ni Abdulkarim. Karibuni kwa darasa la leo. Karibuni kwa darasa la leo. Jina langu Abdulkarim. Katika darasa hili tutajifunza kuhusu vitenzi vya Kiswahili. Vitenzi vya Kiswahili, Swahili verbs. And I will add there English subtitles so that you can easily understand them. And I urge you to participate by trying to form some sentences when asked with the verbs. So we can get started. I'll share my screen here. I'll share my screen here. And I hope you're doing good. Yes, let me see this. Maria. Ah, kamera yangu ni mbaya kidogo. Pole pole. Let me see. How bad is my camera? Let me see. Just a moment. I'm trying to see. Let me figure out this camera and see. I don't know if it's okay now. Can you check, please, and tell me?
Let me figure out.
Sasa, vizuri.
I don't know if it's okay now. Can you check, please?
Ah, sawa. Asante sana Maria. Asante sana. Asante sana. Tutaendelea. Vitenzi vya Kiswahili, Swahili verbs. You know, when you know a lot of verbs in a language, actually you're better off. You know, it's very, very good. So I share my screen. Where is the share option? Where is the share button? Share. Share the window. Okay. You know, in the last video, in the last, not in the last, but in the previous list of verbs, we had talked from 100 to 150. Now, in this lesson, 150 to 200, 151 up to 200 Swahili verbs. Yes, so let's check the last verb that we went through in the previous lesson, not the previous verb list. It was kukana. Kukana, to deny. Kukana. And this one, kukanusha, also it implies to deny. Kukanusha. You know, kukanusha. Also, in grammar, this one, it means to negate, to negate, to negate. Kukanusha. So while we are going on with our lesson, if you have any question, just ask in the comment section. I will get to it as soon as possible. Nambari ya 151, kukanusha, to deny. Kukanusha. Alikanusha makosa yake. Mtoto alikanusha makosa yake. The child denied his mistake. Alikanusha. You know, when someone saw you doing something and you try to say, "I didn't do," then this person can tell you, "Usikanushe." I don't know what's happening to my voice again. Usikanushe, don't deny. Usikanushe. Usikanushe. So I write here in this comment section, usikanushe.
Usikanushe, don't deny. Usikanushe. Usikanushe. Okay. We move forward. 152. Kukataa. Kukataa. To refuse. Wait. This is just wait. Kukataa. You know, this is U, and this is A. Kukataa. Kukataa. You know, you should pay attention to how I pronounce this kukataa. It's to refuse. Kukataa. You know, you say kukataa, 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 to refuse. We have another verb when there is no this double A, just only a single A. Kukata, kukata, to cut, kukata. But this is kukataa, to refuse. You can say, you can try. Can you? I want you to try and form one example of your own using this kukataa, to refuse. Kukataa. You know, if it's me, mimi, if in the past tense, nilikataa, I refused. Wewe ulikataa, you refused. Yeye alikataa. So try to form your own example and write in the comment section. Use the word kukataa. Raihana, hujambo, sijambo, karibu sana. Yes, so I should waiting to see your sentences, examples. Just simple sentence. Yes, kukataa. Maria ameandika, nilikataa kusoma hesabati. Nilikataa kusoma hesabati. Vipi Maria, kwa nini ulikataa kusoma hesabati? Je, hesabati ni ngumu? Is it hard? Je, hisabati. So it's not of, instead of hesabati, it is hisabati. Je, hisabati ni ngumu? Is it hard? Ni ngumu? Okay, very good. Vizuri sana Maria. Another person to try and form the example. Kukataa. Kukataa. Let's see, let's see. Yeah, Raihana also try. Maung pia jaribu, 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 jaribu. Ahmed Magdi, hongera sana kwa kuja. Nimefurahi kukuona hapa Ahmed. Ahmed anasema nilimwagiza lakini alikataa. Nilimwagiza lakini alikataa. Vizuri sana Ahmed. Vizuri sana Ahmed. Maria anasema hisabati ni ngumu na sipendi hivyo. Hisabati ni ngumu na sipendi hivyo. Maria, hisabati ni ngumu lakini hufai kukataa yani. Unafahamu? Hisabati ni ngumu lakini hufai ku jaribu jaribu kidogo kidogo, sawa? Aya, Raihana anasema nini? Ninakataa kwenda harusi. Now here, I think you missed the first part. You missed the first part. The first part I said, when I was introducing this verb, I said you should not confuse kukataa and kukata. Kukataa, to refuse, kukata, to cut. To cut, kukata. But the one with double A is to refuse. So can you try to reform your sentence? We have Maungo anasema mimi nitakataa kula nyoka. Pia mimi.
Pia mimi nitakataa kula nyoka. Siwezi kula nyoka. Siwezi. Vizuri sana Maungo. Vizuri sana. Yes, let's continue. Let's continue while Rehana try to make a correction on his sentence. Nambari ya 153. Yes. 153. Njoo. Njoo. Come. Njoo. Aha, sawa basi, Rehana corrected her sentence. Ninakataa kwenda sokoni. Vizuri sana Rehana, vizuri sana. Let's move on to this. Njoo, it means come. Njoo. But this njoo is considered to be respectful. You know, it's polite, actually, polite. So you can tell someone, when someone tells you njoo, he or she is calling you politely. Come, njoo, you know, njoo. And if I'm calling, yani this verb is only used for the second person only. You can only use it with the second person. You cannot use it with the third person or the first person, just second person. By second person, it means you are addressing someone directly. So you don't use to address someone who is not there. You can, if you're addressing one person, just say njoo, njoo chumbani, come in the room. Njoo nyumbani, come at home. And if there are many, tell them njooni, njooni. So add ni at the end and say njooni. Okay. Maungu anasema nilikataa kukata mkate. That's nice. Nilikataa kukata mkate. Una uagizo wa kuja? Subiri, subiri Ahmed, nitazungumza kuhusu hilo. Njoo hapa, come here. Vizuri sana Maria. Njoo hapa, come here. If there are many, njooni. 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 Yeah, if you're telling many people, tell them njooni. But this verb here, it doesn't need conjugation with other parts, like the tenses. It doesn't need those. So a substitute for this verb is kuja. Sawa, sawa. Sasa nifungie mlango tafadhali. Kuja, kuja. Now we have here kuja. Kuja means come. It's one of monosyllabic verbs. Kuja. Now this one, you can tell it to, you can address to any person. You know, some people consider this to be impolite, but actually it's not impolite. This is just a command, you know, like you can tell someone, play, cheza. This one you tell someone kuja. So this one, it agrees with the tenses. You can tell me, mimi ninakuja, I am coming. Wewe unakuja, you are coming. Mimi nilikuja jana, I came yesterday. Mimi nilikuja jana. So you can use njoo or you can use kuja, but in some instances njoo is applicable. Njoo uone. Maungo, vizuri sana. Njoo uone. Vizuri sana, vizuri sana. Come and see. Come and see. Njoo uone. Je, utakuja kesho? Will you come tomorrow? Je, utakuja kesho? Je, utakuja kesho? Will you come tomorrow? Yeah, you want to know if someone will come to your place tomorrow, just ask them. Je, utakuja kesho? You don't say, je, utanjoo kesho? Hapana. Hapana, hapana. Sawa, say, je, utakuja kesho? Vizuri sana. Hawawezi Kuja Kenya leo. Vizuri sana Maria. Hawawezi kuja Kenya leo. Vizuri sana. Let's move on. And if you are still writing the example, just write. It's okay. Kushangaa. Kushangaa. To be surprised. Kushangaa. Sawa? Kushangaa. Kushangaa. Maybe you see someone doing something strange, then you are surprised. We say unashangaa. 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 If the person see you surprised, he can ask you, kwa nini? I write here, kwa nini unashangaa? Kwa nini unashangaa? Kwa nini unashangaa? Kwa nini unashangaa? Vizuri. Mabuto Maungo anasema hapana, siwezi kuja. Yes, siwezi, I cannot come. Vizuri, we are on kushangaa. Kwa nini unashangaa? Why are you surprised? Why are you surprised? Or why are you being surprised? Kwa nini unashangaa? Sawa? Kwa nini unashangaa? Tunaendelea, tunaendelea. Kukulia. Kukulia. Before we go to this kukulia, let's see Ahmed's sentence. Kushangaa au kupigwa na butwaa. It's kupigwa na butwaa. Kupigwa na butwaa. You know? Kupigwa na butwaa. So instead of saying kushangaa, let's go back there, kushangaa. Let's go back there, kushangaa. You know? Instead of saying kushangaa, you can say kupigwa na butwaa. So this is a figurative language. When you see something that surprises you, you say nilipigwa na butwaa. I was surprised. It's not that something beat you, but it means you were surprised. Nilipigwa na butwaa. You know, when you speak this, actually, when someone hears this and actually he just feel this person knows Swahili, it's very nice, you know. It's very nice to hear. Nilipigwa na butwaa. Kupigwa na butwaa or kushangaa. Aya, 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 sawa, sawa. Nimeshangaa kuona ndovu. Nimeshangaa kuona ndovu. Vizuri sana Maria. Nimeshangaa kuona ndovu. Vizuri, vizuri sana. Hongera. Asante sana Ahmed kwa kuleta neno hilo, kupigwa, maneno hayo, kupigwa na butwaa. Vizuri. Kukulia, kukulia, kukulia. It means to grow up in a place. To grow up in a place. For me, I'll say nilikulia Bungoma. Bungoma is a part of Kenya. It's in Western Kenya. Mimi nilikulia Bungoma. Bungoma is an area, is a name of an area in Western Kenya. In Western Kenya. Mimi nilikulia Bungoma. Okay, so tell me where you grow up, the place that you grow up and use Swahili. And also I will explain, some people can confuse this with another verb and I'll see. Okay. Mambo haya yote anashangaza, kwa hivyo nimeshangaa. Vizuri sana, vizuri sana. Mimi nilikulia Bungoma. Maria anasema mimi nilikulia Moscow. Vizuri sana Maria. Vizuri sana. Mimi nilikulia Moscow. Vizuri. Kukulia. Kukulia. You know, this verb, it comes from the verb, from the root verb kukua. To grow, to grow, kukua. Kukua. Kukua, to grow, sawa? Kukua, to grow.
And you can say kukua. And kula, kula is to eat. Kula. Kula is to eat. Kula. Kula is to eat. So why am I saying kula and kukua at the same time? When you ate in a place, you say mimi nililia jikoni. Mimi nililia jikoni. Mimi nililia jikoni. Nililia jikoni. But you need to be very careful. Nililia jikoni, it means I ate from the kitchen. Also, it means I cried from the kitchen. I cried from the kitchen because the verb kulia is to cry. So nililia jikoni, I ate from the kitchen, or I cried from the kitchen. So you need to be very careful when you are using these verbs. Mimi nilikulia Gaborone. Vizuri sana. Gaborone iko Botswana bila shaka, sivyo? Botswana, Gaborone. Gaborone ni mji mkuu wa Botswana. Vizuri sana. Tunaenda Warda, karibu sana Warda, karibu. Mimi nilikulia, mimi nilikulia, mimi nilikulia Lombok, Indonesia. Vizuri sana, vizuri sana, vizuri sana. Okay, Maria corrected me here. You cried in the nilililia jikoni. Ah, thank you, Maria. Thank you. You are really, your Swahili is perfect. Good, Maria. Nilililia jikoni. I cried from the kitchen. Okay. Also, when you say nililia jikoni, it can also imply I cried in the kitchen. Nililia jikoni. Alilia nyumbani. Aya. Mimi nililia mezani. I ate from the table, at the table. Vizuri sana Maungo. Vizuri sana. Tunaendelea. Tunaendelea. Sawa sawa. Tunaendelea. Kuagiza. Kuagiza. Kuagiza, to order. To order something. You know, when you go to a hotel. Yeah, nilikulia. Nilikulia. Vizuri sana, nilikulia. Yani, Warda, you corrected nilikulia, nilikulia, nilikulia mezani. We don't say nilikulia mezani. You say nililia mezani to mean you ate at the table or from the table there. So that's because the verb is monosyllabic, and in one of the series, I will discuss about the monosyllabic verbs in Swahili. Just one, there are 9 of them, and I will discuss them, and you'll just see how to use them. Yes, kuagiza, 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 to order. Yeah, you go to a hotel, they ask you, unataka kuagiza nini? Unataka kuagiza nini? Unataka kuagiza nini? Unataka kuagiza nini? What do you want to order? Then you say, ninataka kuagiza samaki. Samaki, fish. Ninataka kuagiza samaki. Ninataka kuagiza samaki. Sawa? Yes, ninataka kuagiza samaki. Ninataka kuagiza chakula. I want to order food. Sawa? Niliagiza kutoka Ujerumani. I ordered from Germany. Niliagiza kutoka Ujerumani. I ordered from German. Niliagiza kutoka Ujerumani. Vizuri sana. Niliagiza kutoka Ujerumani.
I ordered from Germany. Yeah, you can write your own example about the verb kuagiza. Kuagiza. Sawa? Kuagiza. Let's see. Kuagiza. Let me share this live session on Facebook. Kuagiza. Maria ameandika tayari, anasema mimi niliagiza saa kutoka Uchina. Vizuri sana. Maria, kwa nini uliagiza saa kutoka Uchina? Hakuna saa Urusi? Yeah, hakuna saa Urusi, Maria? Hebu tuambie kwa nini uliagiza saa kutoka Urusi. Yes. Sawa sawa. Kuagiza pia ni yeah, it also means to import, actually to order something. To order, you can order something from, not necessarily to import, but to order. You can order something from another country, so they will bring to you. Niliomba orodha ya chakula ili niagize chakula changu. Niliomba orodha ya, so here is orodha ya vyakula, the plural form, orodha ya vyakula. Yeah, the menu. So in Swahili also say menu, menu. Orodha ya chakula. Ili niagize chakula changu. Vizuri sana. Aya, Rehana, ninaagiza vibanzi. Vizuri sana. Mimi ninapenda sana kula vibanzi. Mimi ninapenda sana kula vibanzi. Maung, ninataka kuagiza wali kwa samaki. Vizuri sana. Pia mimi ninapenda kula samaki. Ninapenda sana kula samaki. Maria anasema nini? Anasema sijui kwa sababu saa kutoka Uchina daima huvunja. Oh my God. What do you mean by daima huvunja? Huvunja, it breaks. Saa kutoka Uchina daima huvunjika. A watch from China, yani daima always breaks. Kwa nini unaagiza saa inayovunjika? Kwa nini? Sawa sawa, tunaendelea. Kustaafu, kustaafu. Yes, kustaafu. Kustaafu. Kustaafu, kustaafu, to retire, you know. You do work for a long time and after some period of time, you retire. You say kustaafu. Mimi nilistaafu. I retired. Mimi nilistaafu. You know, yes, you can add the example there. Rais wa kwanza Afrika. Rais wa kwanza kustaafu kwa hiari alikuwa Nelson Mandela. Najua viongozi wa Afrika. Hey. Rais, I write this sentence. Rais wa kwanza kustaafu kwa hiari. You know, kwa hiari, it means willingly, willingly, kwa hiari. Afrika alikuwa Nelson So it's here. Rais wa kwanza kustaafu kwa hiari Afrika alikuwa Nelson Mandela. Mandela.
Alikuwa Nelson Mandela, the first president to retire willingly, voluntarily. Alikuwa Nelson Mandela. In Africa was Nelson Mandela. You know, the African leaders, most of them really, they can't do this. You know, they retire at gunpoint. Wanastaafu kwa mtutu wa bunduki. Wanastaafu, I write here, kwa mtutu wa bunduki. Wanastaafu, they retire at gunpoint. Wanastaafu kwa mtutu wa bunduki, you know, they have to be taken out of the government. And yeah, I don't know these leaders, what they want. They don't want to do this. Kustaafu. So don't forget the word kustaafu, to retire. Sawa? Mwalimu wetu ana miaka 90 na hataki kustaafu. Mwalimu wetu ana miaka 60 na hataki, 64 na hataki kustaafu. Their teacher has 94 years but doesn't want to retire. It can be pengine anataka kuwasaidia zaidi. Pengine anataka kuwasaidia zaidi. Maybe he wants to help you more. Ahmed, wazee hapa Misri wanastaafu ifikapo umri wa miaka 60. Vizuri sana. Katika nchi yenu, so I'm asking you people, katika nchi yenu watu wanastaafu wakiwa na umri gani? When, at what age do people retire in your countries? So you can just use the example of Ahmed's sentence here. Wanastaafu ifikapo umri wa miaka 60. Kustaafu. Ndiyo. Tunaendelea. Tunaendelea. Kusababisha. Kusababisha, to cause something. Kusababisha. Sawa? Sababu is a reason. Sababu is a reason or a cause, and kusababisha is to cause something to happen. Dereva alisababisha ajali. Let me use it as dereva mlevi alisababisha ajali. Dereva mlevi alisababisha ajali. A drunk driver caused an accident. Dereva mlevi alisababisha ajali. Sawa, dereva mlevi alisababisha ajali. Yes. Tunaendelea kusababisha. Kutenda. 159. Kutenda, to do, to do, to do, kutenda, kutenda, to do. Kutenda, to do. What can you do? We can say, normally we use the verb kufanya. Kufanya is also means to do. Kufanya, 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 to do.
Wait, I read Maria's sentence here. Mzee katika Urusi, wanaume wanastaafu wana miaka 65 na wanawake 60. Wanaume miaka 65, wanaume miaka 65 na wanawake miaka 60. Sawa sawa Maria, ninakufahamu. Ninakufahamu sawa sawa. Kufanya. So we are talking about this kufanya. Kutenda, to also it can mean to act, you know? Yes, to act. Kutenda. So this, you in example you can say mimi ninatenda mambo mazuri. Ninatenda mambo mazuri. Ninatenda. I'm doing, wait, wait, wait. Ninatenda mambo. It's ninatenda. Ninatenda mambo mazuri. I'm doing good things, or ninafanya mambo mazuri. Ninafanya mambo mazuri. Mtu ametenda maajabu. Someone has done maajabu, something surprising or amazing. Maajabu. Maajabu. Kutenda. Kutenda. Vizuri sana Maria. Kutenda. Aya, subiri tena. Mimi nilidhani Rais Masire. Rais Masire alistaafu kwa hiari mwaka wa 1998 kabla ya Nelson Mandela. Huyu rais alikuwa wa nchi gani? Maungo. Alikuwa rais wa nchi gani? Let's continue. Let's continue. Kutafsiri. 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 To translate. Kutafsiri. Kutafsiri. Sawa? To translate. Kutafsiri. Unaweza kutafsiri kwa Kiswahili tafadhali? Unaweza kutafsiri kwa Kiswahili tafadhali? Unaweza kutafsiri kwa Swahili tafadhali? Can you translate in Swahili please? Unaweza kutafsiri kwa hiari tafadhali? Anasema ukitenda heri Mungu atakuzawadia au Mungu atakuzawadi. Ukitenda heri Mungu atakuzawadi. Asante sana Ahmed, vizuri. Aya, kutafsiri. Unaweza kutafsiri kwa Kiswahili tafadhali? Ndiyo, ndiyo. Someone who does the work of translating one language to another, mainly in speech, we call this person mkalimani. Mkalimani. Maybe someone, a speaker doesn't understand maybe Swahili, so he speaks English, and a Swahili person translates that one to Swahili. So this person translating one language for another, we call him mkalimani. Mkalimani. Sawa? Mkalimani. Marais wa kwetu wanastaafu kwa hiari kila wakati huku Botswana. Hongera sana, hongera sana Maungo. Hongera sana. Rais wa zamani wa Kazakhstan Nursultan Nazarbayev hajastaafu bado. Inasikitisha sana. Ana miaka 81. Ana miaka 81.
Okay, here we're talking about kutafsiri. Kutafsiri. Sawa? Kutafsiri. We continue, we continue. 160. This is 160. 160. 160. Kutafsiri. Marais watatu wamekwisha kustaafu kwa hiari hata leo. Hongera, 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 hongera. Hongera sana. Tunaendelea. Yaani mimi nilisema baadhi, yani some of them, they don't. Yes, 161. 161. Ninaweza kutafsiri kwa Kiingereza kutoka Urusi, Kirusi. Ninaweza kutafsiri, you can just say ninaweza kutafsiri Kiingereza kwa Kirusi or Kirusi kwa Kiingereza. It's okay. Vizuri sana, vizuri sana Maria, vizuri sana. Tunaendelea. Kufunua. Sawa? Kufunua, kufunua. To uncover, to open, you know? Yeah, kufunua. To uncover. To uncover. But to open, normally it's not to open, we say kufungua, kufungua. But to uncover something, kufunua, kufunua. Kufunua, yeah? Usifunue chakula changu. Usifunue, usifunue. Let me say, funua chakula tule. Funua chakula tule. Uncover the food so that we can eat. Uncover the food so that we eat. Funua chakula tule. So when you have covered something, when you're uncovering, you say kufunua, to uncover. Sawa? To uncover. Sawa. To cover, we say kufunika. Kufunika. To cover. Kufunika. This is to cover something. Kufunika. But when you're covering yourself with a blanket, then you say kujifunika. The G is for oneself. Kujifunika. Yeah, ninajifunika blanketi, ninajifunika kitambaa, kujifunika. Kujifunua, to uncover yourself. Yeah, let's continue, let's continue, let's continue. 162. 162. Kuisha. Kuisha, to be finished. Kuisha. Kuisha. To be finished. To be finished. Can you try write examples about the verb kuisha, and let's see. Kuisha, yes, try to write the sentences, verbs, kuisha, and see how. Let me see. Mimi ninajifunika zawadi kwa karatasi. Ninaweza kusema, you know, when you say kufunika, yeah, you say ninafunika zawadi kwa karatasi. Sawa? Ninafunika zawadi kwa karatasi. But when you say kujifunika, it means you are doing this to yourself. You know, you're doing this to yourself. Kujifunika. Right. When you say kujifunika, it means you're doing this to yourself. Maybe you're learning Swahili, then you say ninajifunza. That G is for you only, and to you actually, you only. Nina Ninajiandikia. I'm writing just by myself, ninajiandikia. Sawa. So that G is for you, yani. But when you say ninafunika, you're covering that thing, that zawadi that you said, ninafunika zawadi. Mimi ninafunika zawadi. And if you're covering that gift for yourself, you're not covering it for someone else, you can say ninajifunikia. Ninajifunikia. Sawa? But when you say mimi ninajifunika zawadi, it means you take the zawadi and you're covering it. You're covering it on yourself. Okay, tunaendelea. Ahmed, nitaisha mtihani yangu kesho. Yeah, I noticed this mistake. Nitaisha mtihani kesho. Nitaisha. Okay. Let's see. We don't say nitaisha. When you know nitaisha, it means you will end. You know, you will end. So nitaisha, I will end. Normally you need to say nitamaliza. So this one, I mean, you use it with the verb, not the verb. You use it with the noun. So you say mtihani utaisha. Mtihani utaisha. You corrected it. Kumaliza. So when you want to use mimi, say mimi nitamaliza mtihani wangu. Mimi nitamaliza mtihani wangu. I will finish my exam. Mtihani utaisha. The exam will finish or will end. Mtihani utaisha. Yeah. Chakula kimeisha. The food has ended or is finished. The food is finished. Chakula kimeisha. Darasa limeisha. The class is finished. Darasa limeisha. Darasa, you can ask, darasa litaisha saa ngapi? Darasa litaisha saa ngapi? When will the class finish? You can ask something like this. But when you want to say mimi or yeye, say maliza. Mimi nitamaliza chuo mwaka huu. I will finish university this year. Mimi nitamaliza chuo mwaka huu. Wewe utamaliza chakula chako. You'll finish your food. Okay. Tunaendelea. Ni ukitenda mambo mazuri utapokelewa na wengi. Vizuri sana Maungo, vizuri sana, vizuri sana. Rais Masisi alikuwa rais wa Botswana. Safi, safi, vizuri. Vizuri sana. Tunaendelea. Kuisha. If you haven't understood about this kuisha, you can just ask in the sentence. You can form a sentence and try. I'll see if you understood the meaning of kuisha. Kugeuka. Kitenzi cha 163. Kugeuka. Let me read Maungo's verb here. Mimi siwezi kutafsiri kwa Kiswahili mtu anaposema. Sawa sawa, ninafahamu. Sawa sawa. Kugeuka. Kugeuka. To turn, you know. You can turn. Mimi ninageuka. Mimi ninageuka. To turn around. Just to turn either one side, another side, or just to turn around. Kugeuka. Sometimes when you sleep on one side, I don't know what's happened. The neck cannot turn like this. Yeah, the neck just become like this. So it cannot, so you have to walk like this. Shingo haliwezi kugeuka. Shingo haliwezi kugeuka. Yeah, the neck cannot turn. Cannot turn around, it just remain like this. So, and in our tradition, when your neck, You sleep and you did this, the neck doesn't want to turn around when you wake up. So you need to find someone who uses left hand to do something. Yeah, we call this person lefty. Mtu wa mkono wa kushoto. Mtu wa mkono wa kushoto. Yeah, he need to hold your neck, your head like this and just it will be okay. It will be okay within seconds. Just once, it will be okay. But the condition has to be the person is using left hand. It's left-handed person. Yeye aligeuka kuweka kitabu. Vizuri sana Raihana, vizuri sana, vizuri sana. Hongera. Hongera. Tunaendelea, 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 sawa? Tunaendelea. Yes. Kugeuza. Kugeuza. Is actually kugeuza, to turn, to turn something. Turn something. So this to change is not there. Not to change, but kugeuza. Kugeuza, to turn something. On Friday, actually jana, yesterday, Maria anasema mimi ni mtu wa mkono wa kushoto. Mimi ni mtu wa mkono wa kushoto. Basi una bahati sana. You are a very important person. You are a doctor. You are very needed. When someone neck does not turn, you have to help. Kitabu, sawa sawa, kitabu. Vizuri sana Rehana. Nambari ya 164, 64. Kugeuza, this it means to turn, but this kugeuka, it means this something is turning by itself. Kugeuka. Yani the action is being done by this thing. You can say mimi ninageuka. Okay, let me say this one is to make something to turn. So this kugeuza, wait, I don't know what I'm doing. Oh, okay, it's here. To make something, not to make something, but to cause. To cause something to turn, kugeuza. So it's like to cause something to turn. But before I can explain further, let me read your comments here. Mimi ninataka, Warda anasema mimi ninataka kuisha kazi hii. Hapana, hapana Warda, hapana, hapana, hapana. Mimi ninataka kumaliza kazi hii. Yani when you say kuisha, it means yani it has itself, yani the thing that you said to be finished, to be finished. But kumaliza is for you, you can use it when you're talking about you want to finish. I want to finish, ninataka kumaliza. Sawa. But something is finished, we say kuisha, kuisha. Okay? So, vizuri sana. Raihana anasema ninageuza chapati za kuchoma, chapati za kuchoma. Okay. Ninageuza chapati za kuchoma. Chapati za kuchoma au chapati choma. So it depends and it can have different meanings. Ninageuza chapati za kuchoma au chapati choma. Au chapati choma, these are roasted chapati, when you fry those chapati. Then, yeah.
Ninageuza chapati. Or you can say ninageuza chapati nikichoma. Ninageuza chapati nikichoma. I turn the chapati while I'm roasting them. Ninageuza chapati nikichoma. Choma. Ninageuza chapati nikichoma. Nikichoma while I am roasting them. Nikichoma. So we roast chapati using oil. Oil, cooking oil. Je, mtu anaweza kusema kufunua siri? Yes. You can say kufunua siri, to uncover the secret. But normally we don't say kufunua siri, we say kutoboa. Kutoboa. You know, kutoboa, it's come from the word to leak, to make something leak, you know, kutoboa, like to make a hole. You know, when maybe you use a nail and you pinch here, then the content starts leaking out. We say kutoboa. So with secret, you say kutoboa siri. Kutoboa siri. To disclose a secret. Kutoboa siri. Yeah, siri is a secret. So you can say kufunua, but actually many people say kutoboa. Kutoboa siri. Mimi ninakwisha poa. Mimi nimekwisha poa. I am finished good. Hapana, this nimekwisha poa. Nime instead. Okay, this is another use. This is another use. Mimi nimesha poa. Instead of saying someone saying the mesha tense, mimi nimesha poa. I have already calmed. You can say mimi nimekwisha poa, but this kwisha poa is not with this kuisha, this to finish. This is just another one, another one. Kwisha. Kufichua siri pia ni nzuri. You can also say kufichua. Kufichua siri. Kuficha, to hide. Kufichua, to reveal. Kufichua, to reveal. Vizuri sana Ahmed, vizuri sana. These can be most appropriate. Kufichua. I am lagging behind more than others. Nadhani in connective yangu, naomba msamaha. Sawa, hakuna tatizo, hakuna tatizo, hakuna tatizo. Kueleza. Yes, kueleza. So this to explain. Try to form examples using kueleza, please. Let's wait and see your examples. Kueleza, to explain. Yeah, let's see your examples. Kueleza. Yeah, just write the examples in the comment section. We will see. Kueleza. Kueleza, kueleza, kueleza. To explain. Kueleza. Just form your own examples and let's see. Yes. Try to make the examples and see. Kueleza, kueleza. While you do the examples, we can be moving forward just to yes. Nilieleza kupika bajia. Nilieleza kupika bajia. Nilieleza, I explained to cook bajia. You can say nilieleza jinsi ya kupika bajia. Nilieleza, nilieleza jinsi ya kupika bajia. Yeah. Nilieleza jinsi ya kupika bajia. I explained how to cook bajia. If you want to say I explained to you, then what you need to add is ku. Say nilikueleza. Nilikueleza jinsi ya kupika bajia. I explained to you how to cook bajia. Nilikueleza. I explained to you. Vizuri sana Raihana, Maria. Nakueleza kila siku. Nakueleza kila siku. I explain to you every day. Funga dirisha unapoondoka ghorofani. Ninakueleza kila siku, funga dirisha unapoondoka ghorofani. Vizuri sana Maria, vizuri sana. Unapoondoka ghorofani au katika ghorofa. I see. Asante sana. Vizuri sana Warda, Warda, Warda. Vizuri sana, vizuri sana. Tunaendelea. Tunafanya nini? Tunaendelea. 166. Oh. Kuchoma sindano. Kuchoma sindano. To give an injection. You can say kuchoma sindano. But the verb kuchoma, it can mean to roast, also something sharp to go somewhere. If a thorn or a pin has entered your body, you can say, you can use the verb kuchoma to mean that this thing has pierced you, you know, imenichoma. Also, it means to burn, to burn. Yes, to burn. Jua linachoma. The sun is burning. You know, jua linachoma. If it's burning me, jua linanichoma. Some people say kuchoma sindano. Others say kudunga sindano. Kudunga. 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 Really, most people say kudunga sindano. Kudunga. Yes, kudunga sindano. Kudunga sindano. To give an injection. Kudunga sindano. Sawa? Kudunga. Mimi sipendi. Mimi sipendi kudungwa sindano. If you're the one doing it, you say kudunga. But if you're the one, something that is being done to you, you say kudungwa. Kudungwa. Mimi sipendi kudungwa. Mimi sipendi kudungwa sindano. You know, you go to the hospital. Yeah, the doctor recommends that you be injected some medicine. Kudungwa sindano. Sindano is a needle. Is a needle actually. Needle. Yeah, Raihana, Maria, Maungo, Warda. Je, nyinyi mnapenda kudungwa sindano? Do you love or do you like being injected sindano? Yes. You know, in the hospital you go there. And 167. Hapana, Rehana hapendi. 167. 167. Kuadhibu. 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 Sipendi kudungwa sindano. Sawa sawa. Kuadhibu, to punish. Kuadhibu. This is adhibu, kuadhibu, to punish, kuadhibu. Adhabu is a punishment itself. Adhabu. Adhabu. Punishment itself. Sawa? The punishment, adhabu. To punish, kuadhibu. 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 Normally. Then to be punished. Let's say to be punished. Kuadhibiwa. Kuadhibiwa. This is to be punished. Kuadhibiwa. Kuadhibu, to punish. Adhabu is a punishment. Kuadhibiwa, this is to be punished. Sawa? Kuadhibiwa. Let's continue. If you have any question, don't hesitate. Don't hesitate. Just ask in the comment section below. Ask the question in the comment section below. Kujitahidi. Yes. Kujitahidi. To make an effort. You know? To make an effort. Ahmed anasema kuadhibu, kutesa, kuonea. Sahihi. Kutesa is to, what do we call this kutesa? You know, it's actually, I can say, to, okay, let's start with this kuadhibu. Kuadhibu, Ahmed, if someone has done mistake, then we say, when you punish, we say kuadhibu. But this kutesa, if someone has not done any mistake, just beating him for no reason, you know, you're denying him food, basic necessities, we say kutesa. Ananitesa. You don't give someone attention. Ananitesa, kutesa. Kuonea, kuonea, this is like to, you know, to just, it can be to discriminate in some ways, because you are, maybe you don't want to, you're punishing this person for no reason. Then we can say ananionea, ananionea. Maybe if you're giving something to others and you don't give this person, and you lie that this person did something, that's why you're not giving him, but it's actually false. You can say kuonea, kuonea, kuonea. Sawa? Raihana anasema nini? Raihana anasema ninajitahidi kuongea Kiswahili. Hongera sana Raihana, hongera. And if my explanation is actually not clear to you, please ask again. Say sijaelewa. Sijaelewa. I have not understood. Sijaelewa. Kuadhibu. This is kujitahidi. To make an effort. Yeah, kujitahidi. Kila mtu anahitaji kujitahidi maishani. Kila mtu anahitaji kujitahidi Kujitahidi maishani. Kila mtu anahitaji kujitahidi maishani. Everyone needs to make an effort in life. Kila mtu anahitaji kujitahidi maishani. Kila mtu anahitaji kujitahidi maishani. Nimeadhibiwa kwa kwenda kuchora darasani. Pole sana Maria. Pole sana Maria. Nimeadhibiwa kwa kwenda kuchora darasani. Pole sana Maria. Maungo anasifu darasa la leo, anasema mwalimu anaeleza mambo ya Kiswahili vizuri. Somo hili linapendeza. Asante sana Maungo. Linapendeza. Linapendeza. Somo hili linapendeza. Safi. Vizuri. Okay, we have this is to make an effort. You know, effort that we're talking about, this one, it's not this effort, you know. This one we call nguvu, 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 energy, energy, nguvu, nguvu. But the effort that I'm talking about is to make effort, you know, of doing something. In Swahili we say jitihada. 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 Yeah, jitihada. These are the efforts. When I say to make an effort, to make an effort of doing something, then those efforts or those steps are called jitihada. Jitihada. Jitihada zangu za kufundisha Kiswahili. My efforts of teaching Swahili. Jitihada. Tunaendelea, tunaendelea, tunaendelea. Kuwaka, ya 169. Kuwaka, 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 to burn. You know, this burn or to shine. Sawa? You can say to burn or to shine, but this burning, it's not the one that something is hot and it burns your hand. No, this means like you are starting the fire and the fire is burning. The fire is burning. Then we say moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka. Sawa, moto unawaka. The fire is burning. And for the sun, we say jua linawaka. The sun is shining. Jua linawaka. So this kuwaka, we mean this, the sun is shining, but the actual meaning of shine in Swahili is kung'aa, and this we use it with moon, moon, kung'aa. Yeah, I know someone is not able to pronounce this kung'aa. Is not able to pronounce the word kung'aa. Kung'aa. Who is not able to pronounce the word kung'aa? Kung'aa, it means to shine, like the moon, you know? So when you meet someone and someone tells you unang'aa, unang'aa, it means you are shining. You know, you are shining, unang'aa. But unawaka, no, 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 no. Unawaka, this someone cannot tell you unawaka. Unawaka. Someone will tell you unang'aa, because unawaka, this to shine, but this used with the sun, to shine. Unawaka. Ahmed anasema jua linawaka. Vizuri sana Ahmed. Vizuri sana. I am able to pronounce. Vizuri sana, vizuri sana, vizuri sana Maria. Wauguzi wengine wanapenda kuchoma sindano kwa sababu wanataka kusaidia wagonjwa.
Kweli, kweli, kweli kabisa, kweli. Maria saying that she can pronounce the word kung'aa. Yes, kung'aa. I'm able. Yes, kung'aa. So this nga sound in Swahili is like the sing, the last ng sound in the word sing. Sing. I write here sing. Sing. You know this nga sound in the word sing. Sing. Don't say sing. Say sing. Sing. Kung'aa. Kung'aa. Sawa? Kung'aa. Sing. Tunaendelea. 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 Okay, wait, wait. So if, wait a little bit, I see here. If you want to join here live with me here so that you also feel like you are live here with me, here is the invitation I post here in the comment section. You can copy this and join the live session with me here. Yes, it's there. You can, if you want to join live session with me so that you can try to pronounce the words here, it's there, the link. Siwezi, oh, kupronounce. Now, when you say siwezi kupronounce, yes, siwezi kupronounce. Yes, siwezi kutamka. Siwezi kutamka. I cannot pronounce. Siwezi kutamka. Siwezi kutamka. I cannot pronounce. Siwezi kutamka. I said this nga sound is like the sing, sang, you know, Samsung, Samsung, sing, sang, song, song. Do you like songs? Song. Okay. Tunaendelea. Sing. Yeah, that's the nga sound there. Tunaendelea, tunaendelea. Mimi sipendi hata kidogo. Nilipokuwa mchanga, daktari wangu alijua hilo. Vizuri, vizuri sana, vizuri. Tunaendelea, tunaendelea. 169, tunaingia 170. 170. 170. Watu kwa mfano ambao wanapenda kudungwa sindano ni waraibu wa dawa za kulevya. Watu kwa mfano ambao wanapenda kudungwa sindano ni waraibu wa dawa za kulevya. Yeah, yani mara nyingi watu ambao wanapenda kudungwa sindano ni waraibu wa dawa za kulevya. Kuna dawa zinadungwa kwenye mishipa. Mishipa is the blood vessels. Mishipa ya damu. Mishipa ya damu. 170. Kuburudisha, kuburudisha, to entertain. You know? Kuburudisha, to entertain. Yes, to entertain. Yeah, to entertain someone. Mwalimu alituburudisha jana. Yeah, the teacher entertained us yesterday. Mwalimu alituburudisha jana. And the verb kuburudisha, to entertain, kuburudika, to be entertained. Yani, you know, when you say ninaburudika, it's like I am Being I'm enjoying something like this. I'm enjoying, ninaburudika. You know, when someone entertains you, you are entertained. Yani the feeling or the result is like you are enjoying. You say ninaburudika, kuburudika. Yes. Kutesa is to oppress. Kutesa. Kutesa, to oppress. Kutesa. Tunaendelea 171. 171. Kugonga. Kugonga. What is kugonga? Kugonga. Kugonga, kugonga. To hit or to knock. You know? To hit or to knock. When someone is knocking at the door, you say anagonga mlango. Anagonga mlango. Kugonga mlango, to knock at the door. Kugonga also to hit, like, you know, the car is hitting someone. Gari, the car hit a person. Gari lili, the car hit him. Gari lilimgonga. Gari lilimgonga. Gari lilimgonga. Gari lilimgonga. The car hit him. Ahmed, here we say synonym, kugonga mlango au kubisha mlango. It's both. You can say kubisha mlango or kugonga mlango. Kugonga mlango or to kubisha mlango. Yeah, but most people say kubisha mlango. Kubisha. Bisha. Maria. Yes, sijaelewa maana ya neno kuonea. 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 Yeah, subiri. Maungo, I will explain to you this word. Niligonga wanafunzi wenzangu wengi nilipokuwa mdogo. I hit students when I was young. Wanafunzi, my colleague students, when I was young. Gonga like kama unamkubali Abdulkarim. Gonga like kama unamkubali Abdulkarim. Gonga like, to hit the like button if you accept Abdulkarim. If sawa sawa, vizuri sana toto la Urusi. Naona umedunda.
Abi, kuna funguo natafuta, sijui kama uko Funguo ile huko juu.
Gani Abi? Yes, subiri Abi.
Uko nayo?
Yeah, tunaangalia.
Eh, afadhali. Kuna tafuta sana hiyo funguo.
Yeah, subiri dakika moja.
Bado
Just a moment here. Just a moment, I'll be back soon. So don't go far. Funguo. Sijui iko wapi Abi.
Pole Abi, lakini nilitafuta kwanza juzi.
Mimi nilikuwa nalala, unajua sasa siwezi lala hapa ndani.
Asante. Nende za Musa Almambe.
Yes. I'm here. I'm back. Sawa sawa. I really want to follow this lesson until the end, but it's already well, okay. Indonesia, it's already 1:26 a.m. You really tried. Usiku mwema. The lesson will be left on YouTube. You'll watch later. You'll continue to watch later. Safi, safi, vizuri sana. Hapa Kenya ni saa 2 na dakika 26. Saa 2 na dakika 26. Huko India ni saa 1, saa 7 na dakika 26. It's almost approaching usiku. It's almost approaching usiku wa manane. You know, yeah, 2 a.m., 3 a.m. We say this is usiku wa manane. Usiku wa manane. Yes, we continue. Tunaendelea. This is kugonga, kuburudika. 172, we say is kuburudika. I think I explained this one when I was saying kuburudisha, to entertain, kuburudika, to enjoy, also kufurahia, to enjoy. Kufurahia. Sawa, kufurahia, to enjoy. Yeah, can you try a sentence example with the word kufurahia? I'll see. Just try example kufurahia. Ona, ona, ona. Yes. Yes, kuunga like singer, kung'aa like singer, you know, singer, sing, the sound in sing. Maria anasema ninafurahia kukutana na wewe. Vizuri sana Maria. Let's go back to this question. Kuonea. Subiri, subiri, subiri. Okay. Kuonea, maungo, this verb, it has different meanings. To just, it's like to do something to someone just for no reason, because maybe you are in a high position, a high rank, and you're just oppressing someone. So actually it's oppression. To oppress, actually, kuonea, wanionea. Actually, you can also say kutesa, so like synonyms. And also this verb, it means to kuonea, it's like to feel bad about someone, yani for no reason. Sawa? Because maybe he or she is successful, then we say kuonea wivu. Wivu is jealous, jealous, wivu. Kuonea wivu. So this like you are seeing, you are feeling jealous about someone, you know, to feel jealous of kuonea. You feel bad about someone. Kuonea wivu. Sawa? Another meaning of kuonea is to see for another person. To see for another person. Kuonea. Kuonea. I don't know how this is possible, but according to the verb, there is a system in Swahili where we add some suffixes and bring different meanings. We say kuonea, to see for another person also. Ninaweza kufurahia maisha si kwa muda mfupi tu, bali milele. Hongera, hongera, hongera sana, hongera. Vizuri sana. Ninaweza kufurahia maisha si kwa muda mfupi tu, bali milele.
Ninafurahia sana darasa hili. Ninafurahia sana darasa hili. Vizuri sana, hongera, hongera. Ninafurahia kukutana na wewe. Mimi pia ninafurahia kukutana na wewe. I'm enjoying meeting with you. I'm enjoying meeting with you. But if you want to say nice to meet you, you can say, in Swahili we say I'm happy to meet you. Nimefurahi kukutana na wewe. Nimefurahi kukutana na wewe. But nimefurahia kukutana na wewe, I'm enjoying meeting with you. Ninafurahia. Sawa? Tunaendelea, tunaendelea. We are continuing. Tunaendelea. Kuchosha. Kuchosha. To make someone to be tired or to be bored. You know? To make someone to be tired or to be bored. So this, like when you're working, then you can say this work is tiring me. Kazi hii inanichosha. Kazi hii inanichosha. Kazi hii inanichosha. This work is tiring me. Kazi hii inanichosha. Yes. Chakula hiki kimenichosha. Chakula hiki kimenichosha, you know? Sometimes some people, they eat only ugali. Morning, not morning, chakula cha mchana wanakula ugali, chakula cha jioni wanakula ugali. Leo ugali, kesho ugali. Jana walikula ugali, kesho kutwa watakula ugali. So they eat ugali daily. They can say chakula hiki kimenichosha. This food has bored me. Chakula hiki kimenichosha. It's like I'm bored with this food. Chakula hiki kimenichosha. Kuchosha. Ninafurahia inatumia kwa mtu mwingine. No, ninafurahia just I'm enjoying. I'm enjoying. Not with another part to another person, just I am enjoying. Ninafurahia. Furahia, to enjoy. Ninafurahia, I am enjoying. Yes, tunaendelea. Tunaendelea. We are continuing. This is 173. 174. We said kugonga in the previous part. Then here is kugongana, kugongana, kugongana. To hit each other. Kugongana. Sawa? Kugongana. Kugongana. To hit each other. Kugongana. Ninafurahia. Sawa, kugongana, sawa. Nina furaha, ninafurahia au nina furaha. Ninafurahia, I am enjoying. Nina furaha. You know, furaha is a noun. Furaha is a noun. So you say, I have happiness. Nina furaha. Furaha means happiness. Furahia means to enjoy, yani enjoying, you know. Then furahi, it means to be happy. Furahi, furahi, be happy. Furaha, happiness. Nina furaha, I am happy or I have happiness. Nina furahi, I am happy. Also, it means I am happy. Ninafurahi. Nimefurahi also, I'm happy. So you say ninafurahia here to means I am enjoying. I am enjoying. Okay, kugongana 174, kugongana, to hit each other. Kugongana, kugongana. Magari yaligongana. Yeah, cars hit each other. Magari yaligongana. Magari yaligongana. Tunaendelea, tunaendelea. Kuchukia, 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 to hate. Yes, kuchukia, to hate. Let's see. What do you hate? What do you hate? Mimi ninachukia kuchelewa. I hate being late. Ninachukia kuchelewa. What about you? Wewe unachukia kufanya nini? Andika tafadhali. Wewe unachukia kufanya nini? What do you hate doing? Or just what do you hate? Just tell me, what do you hate? Let's see. Aha. Ninachukia kusema uongo. Vizuri sana. Nachukia kusema uongo. Kweli, kweli. Ninachukia. Mimi pia ninachukia kusema uongo. Sipendi kusema uongo. Sipendi. Ninachukia kabisa. Ninachukia kabisa kabisa. Yeah. Huyo ni toto la Urusi. Maria, unachukia nini? Raihana, unachukia nini? Warda ameenda kulala. Maungo, unachukia nini? Tuambie tafadhali. Tuambie tafadhali. Kuchukia, to hate. Kuchukia. Yes. If you hate someone, tell them ninakuchukia. Ninakuchukia. I hate you. Ninakuchukia. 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 Then this person will ask, unanichukia? Unanichukia? Do you hate me? You hate me? Unanichukia? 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 Ninafurahia kujifunza Kiswahili. Vizuri sana, vizuri sana, vizuri sana Maungo. Sawa sawa, as you continue writing, let's continue, let's continue. This is 175. 15, yeah, 25 more. 175. I think, yeah, 175. Sawa. 176. We already talked about this. Kufurahia, we said kufurahia, we said to enjoy, and Raihana asked about this one, kufurahia, and this is to enjoy. Ninafurahia darasa. I am enjoying the class. Nilifurahia jana. I enjoyed yesterday. Nilifurahia jana. Kufurahia, to enjoy. Sawa sawa, tunaendelea. Tunaendelea. Huyu amesema ninafurahia kujifunza Kiswahili. Vizuri sana. 176, 177.
Kukuna. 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 This, it means to scratch. To scratch. Kukuna. Then maybe something is itching you, maybe on the hand, in the back, on the head. Then you can use the word kukuna. It means to scratch, maybe with your nails or something. But if you're doing this to yourself, just you are scratching yourself, then you can say ninajikuna. I am scratching myself. Ninajikuna. I am scratching myself. I am scratching myself. Ninajikuna. Yeah, mume wangu wa awali. Yeah, mume wangu wa awali, mume wangu wa zamani, mume wangu wa awali. Sawa? Unaweza kusema hivyo. Okay, that's bring us to another use of this word kukuna. It means to grate. You know, to grate like coconut. You remove the coconut part from the coconut shell. You remove. We say kukuna nazi. Kukuna nazi. Kukuna nazi. Kukuna nazi. It means to grate this coconut. Kukuna nazi. Kukuna nazi. But this is not a verb. Okay, it's a verb. Kuwa mkweli. Kuwa mkweli. So what we'll do here, this kuwa is yes, right. Kuwa mkweli. The verb is kuwa. Kuwa, to be. Kuwa, kuwa, to be. Kuwa mkweli. Be truthful. Kuwa mkweli. To be truthful. Sawa? You can tell them someone kuwa mkweli. Be truthful. Sema ukweli. Say the truth. Sema ukweli. Say the truth. Sema ukweli. Say the truth. Sawa? Kuwa mkweli, sema ukweli. Sema ukweli, say the truth. 100, this is 178, 179. Kuficha. To hide. Kuficha. To hide something. Yeah. Kuficha, to hide something. Actually, to hide something. When you're hiding yourself, we can use kujificha. To hide yourself. Kujificha. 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 179. Tunaingia 170, 180, 180. Kuongoza, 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 to lead, to lead, to lead, you know. The leader leads people. Kiongozi anaongoza watu. Kiongozi anaongoza. Kiongozi anaongoza watu. The leader leads people. Sawa? Kiongozi anaongoza watu. Yes. Let's continue. Let's continue. Kuongoza, to lead.
Kung'oa. 181, kung'oa, to uproot. You know, to uproot or to pull something from the ground. Kung'oa. Sawa? Unang'oa, kung'oa, or from the ground. It can be from the ground or from just maybe you are uprooting the roots, the teeth. Kung'oa jino, kung'oa jino. Mimi niling'oa. Yes, Maungo said that her internet is very slow, so that's why she's commenting late. Magari yamegongana vibaya. Pole sana. Ndiyo, vizuri. Kung'oa, to uproot. If to uproot the teeth, kung'oa jino. Tooth, kung'oa jino. To uproot something from the ground, also we say kung'oa. Okay, kung'oa. Also to pull something from the ground, kung'oa. Yes, 182, 182. We have here kujali. Kujali, it means to care, you know, to care. To care. Nilienda kung'oa jino jana. Nilienda kung'oa jino jana. Mimi kung'oa jino ni uchungu, ni uchungu. Je, ulihisi uchungu? Je, ulihisi uchungu? Toto la Urusi. Je, ulihisi uchungu? Kung'oa, sawa sawa, kung'oa. Yes, tunaendelea, tunaendelea. Tunaendelea. Nilienda kung'oa jino jana. Sawa, tunaendelea. We continue here. Kujali, to care, to heal. 100. Okay, kujali. Kujali is to care, you know, to care for something or someone. Kujali. Also, it means to heed, like, you know, when you are caring about your, yeah, you're becoming very careful with your health. Kujali afya. Yeah, when you become heedless, you say kutojali, kutojali, kutojali. It's like, yeah, kutojali. If you have any question, just ask there. Ndiyo kabisa, pole sana, pole jameni, pole sana. 183. Kuzoea, kuzoea, kuzoea. Yeah, to get used to. Wewe umezoea kufanya nini? What are you used to doing? Umezoea. Ninachukia matope, vizuri sana. Umezoea kufanya nini? What are you used to doing? Umezoea kufanya nini? Yes, I write here. Yeah, try to tell me in the comment section. I'm just around here. I will answer you.
Uliacha simu hapa?
Mimi sijaona. Kuzoea, kuzoea, to be used to something. Mimi nimezoea kulala mapema. Nimezoea kulala mapema. Mimi nimezoea kulala mapema. This is kuzoea. Tunaendelea. Kukumbusha. Kukumbusha, to remind. Kukumbusha, to remind. Kukumbusha, sawa.
Kuogelea, to swim. Kuogelea. Nishazoea, subiri, nishazoea. Nishazoea kuishi bila mume. Nishazoea kuishi bila mume. Pole sana toto la Urusi, najua ni uchungu sana. Ni uchungu mkubwa, maumivu makali, lakini wewe umeshazoea vizuri. Kuogelea, to swim, sawa. Kujikwaa, you know, kujikwaa, to stumble. Kujikwaa, kujikwaa, to stumble. Maybe you're walking, then you stumble on a stone, you fall down. Kujikwaa, kujikwaa. Ndio, tunaendelea. Kujikwaa, that's kujikwaa. Kuanguka, to fall. Kuanguka, to fall. Kuanguka chini, to fall down. Kuanguka, to fall, also to fail. You know, to fail exam, something like this. Kuanguka. Kuanguka. And from this verb to fail, also we have the Swahili verb kufeli. Kufeli. It's to fail. Kufeli, to fail, or kuanguka. Sawa? Tunaendelea. Kununua, to buy. Kununua, to buy. Kuwashwa. Actually, it's kuwasha, to itch. You know, when something is itching, kuanguka bafuni. Yeah, ndiyo, kuanguka bafuni. Mimi nilipokuwa mdogo, nilikuwa ninaanguka bafuni kila wakati. Nilikuwa ninaanguka bafuni kila wakati. Amesaidia wengi bila kujali. Ndiyo, kweli kweli kweli. Vizuri sana, vizuri sana. Tunaendelea, tunaendelea. Kuwasha, to itch. You know, like you can, something, some leaves, when you put on their skin, they become itch. They itch actually. So we can say matawi yanawasha. The leaves are itching. Matawi, not matawi, actually majani yanawasha. Majani yanawasha. The leaves are itching. Also, pilipili inawasha. We say pilipili inawasha to mean the pepper is hot. When you eat this pepper, the spice pepper is hot. Pilipili inawasha, inawasha. Kupiga pasi. Kupiga pasi. Kupiga pasi. To iron, to iron, to iron. Kupiga pasi. Kupiga pasi. To iron. Say kupiga pasi. Kufunika, to cover. I said kufunika, to cover. Kufunua, to uncover. So you have kufunika, kufunua. To cover something. 191. Bado vitenzi 9. Kupiga, to hit, to beat. To beat, kupiga. Sawa? Kupiga. To hit or to beat someone. It's kupiga. Vipi, yeah, if you have any questions, just write in the comment section. I will get back to it. Sure. Okay. Kuwa mkweli.
Yes. Sawa sawa, poleni sana, poleni sana. Nimerudi bana. Poleni sana, kidogo kulikuwa na hitilafu. Hitilafu. Internet yangu ilikuwa dhaifu sana. Internet yangu ilikuwa dhaifu na dhaifu sana. Kuna mbwa anaweza kuongoza kondoo. Kweli kweli kweli. Mbwa wachungaji. Yes, mbwa wachungaji. Sawa sawa, tunaendelea. Let me show. So what happened is my internet was very, very weak at that time. I hope we are together. We are together. Sawa sawa. You are reading this. Okay. Kupiga, to beat, to hit. You know, kupiga. So kupiga, this verb kupiga can also be used with other phrasal verbs, with other just nouns, and it implies something else. Like kupiga picha, it means to take photograph, to take picture. Kupiga picha. So kupiga, to hit, to beat, but when joined with another noun, with a noun, so it become a phrasal verb, and it means something else. Now, I just talked about this. I can't imagine. I've just spoke about this. Kupiga. So mswaki is a toothbrush. Mswaki. Kupiga mswaki, to brush teeth. That's what I said. I said you can add a noun, just a different noun, and it means something else. So kupiga mswaki doesn't mean to beat the toothbrush, but it means to brush teeth. Kupiga mswaki. Ndiyo, ndiyo, tunaendelea, tunaendelea. Kupiga mswaki. Kuheshimu, to respect. Kuheshimu, to respect. Kuheshimu. Mimi ninakuheshimu. Mimi ninakuheshimu. Recently, yes, the other day I was doing live on Instagram there. I invited one student. Then the student say, no one respect her. Hakuna mtu. So he said, kila mtu haniheshimu. Kila mtu, everybody doesn't respect me. Everybody doesn't respect me. Kila mtu haniheshimu. Kila mtu haniheshimu. Then I told her, mimi ninakuheshimu. Mimi ninakuheshimu. Then she said, hapana, huniheshimu. Okay, ninaheshimu Mwalimu Abdulkarim pia. Vizuri sana Maria, mimi pia ninakuheshimu. Ninakuheshimu. Tunaendelea. The noun is heshima, respect. This is a noun, heshima, respect, respect. When I say respect, it's a verb. When I say respect, it's a noun. Respect, heshima, heshima. 195. Kuongoza. Yeah, this we talked about this one. To lead or to guide. To lead or to guide. Sawa? When you say nitakuongoza, I will guide you. I will guide you. Or I will lead you. But nitakuongoza jinsi ya kutumia simu. I will guide you on how to use phone. Nitakuongoza. So you can ask for guidance from God. Mungu niongoze. God guide me. Mungu niongoze. Mungu niongoze. So there is a song that has this word niongoze. Rafiki, rafiki, toka nje uone, barabara ni kubwa, watu wengi wapita, Mungu niongoze, niwe wako kabisa. Mungu niongoze. I be yours forever. Niwe wako Niwe wako kabisa. Completely. Niwe wako kabisa. I be yours completely. Niongoze, guide me. Niongoze. Niongoze, guide me. Niongoze. Sawa? And this guidance, we say mwongozo. Mwongozo, guidance. Mwongozo, sawa? Mwongozo, guidance. Mwongozo. We are continuing. Nambari ya 196. To make a phone call, we say kupiga simu. Yeah, kupiga simu. Sawa? Kupiga simu, to make a phone call. Kupiga simu. Make a phone call. Kupiga simu. And here we need to understand some few things here on the word kupiga simu. If I am calling you with the phone, I'll say ninakupigia. Ninakupigia simu. I'm calling you, ninakupigia simu. And if, wait, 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 yeah, kupiga simu. Ninakupigia simu. I'm calling you. And if you're calling me, unanipigia simu. Unanipigia simu. You are calling me, yani you are telephoning me. Unanipigia simu. I'll say unanipigia simu. You are calling me. Tunaendelea, tunaendelea. Kupiga picha, I said this. Kupiga picha, to take a picture. Kupiga picha. Mimi ninapenda kupiga picha. So we have here kamera. Hii ni kamera. Sawa? Hii ni kamera ya kupiga picha. Sawa? Kamera ya kupiga picha. Yes, kamera ya kupiga picha. So hii ni kamera. Mimi ninapenda kupiga picha. So we say kupiga picha. Unaweza kunipiga. So when you tell someone, unaweza kunipiga picha, can you take a photograph of me, a picture of me? Unaweza kunipiga picha. So you be careful. You should not omit the last word. You should not omit the word picha. Sawa? Because when you just say unaweza kunipiga, it means can you beat me? Can you beat me? But when you add this kunipiga picha, can you take a picture of me? Three more verbs remaining for today's lesson. Kukamilisha, to complete. Kukamilisha, to complete. Sisi tunakamilisha darasa letu. Sisi tunakamilisha darasa letu. We are completing our class. Mimi ninakamilisha kazi ya ziada. Mimi ninakamilisha kazi ya ziada. I am completing my homework. Kazi ya ziada. This is homework. Kazi ya ziada. Tunaendelea. Tunaendelea. Aha, okay, let me see. Kubandua. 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 Kubandua, this is actually not to break. No, wait, wait. Not to break, but to remove something. Wait. Actually, what I can say about this verb kubandua Is when you put something somewhere, we say kubandika. You are inserting something on a place, kubandika. You know, when, for example, you are an artist, you are putting the ear, you are fixing the ear here. We say kubandika sikio. You are on your drawing, not drawing, but you are modeling something. You put the ear. We say unabandika sikio, kubandika. Kubandua is now to remove it. Kubandua, to remove it. So we cannot say kuondoa, but kubandua. Kubandika, kubandua. Kuondoa also means to remove, but kubandika, you have inserted this thing there on top of something. Then when you're removing it, we say kubandua. Ninabandua. Sawa, kubandua. Okay, this is our last kusema. To say. Unasema nini? What are you saying? Unasema nini? What are you saying? Unasema nini? Unasema nini? Ninasema, I'm saying kuwa that ninapenda chapati. I love chapati. I like chapati. Kusema. This is the last verb for today, on our list. So can you try to use this verb kusema and just form your sentences, and let's see what we get. Kusema. Kusema. So this is our last part here for today's lesson. Next week, we'll do more verbs from 200 up to 250. You know, I said I had a list more than 1,000 verbs. So every week we'll be tackling these Swahili verbs. Kusema. Just I'm waiting for you to try to use the word kusema and write it in the comment section. Then I'll explain a few things about this verb and we will call it the lesson. Kusema. Let's see who is following me here. Toto la Urusi, Maria, Nani. Let's see. I'm waiting to see. I'm reading from my phone here the comments. Yes. Kusema, kusema. Asante sana mwalimu. Ninasema asante. Karibu sana Maria. Karibu sana. Asante sana mwalimu. Ninasema asante. Karibu sana Maria, karibu. Another more example. Yes, let's see, let's see. Kusema. Let's see if you understood these verbs or kusema. Okay, maybe you're still writing. I'll wait for a couple of minutes here, just 2 minutes. Then we will end. Okay. So I think maybe more, no more. So I will end the live session and let's meet in the next lesson. Next lesson. Yes, I'm here. So I'm very I appreciate, ninawashukuru sana. Ninawashukuru sana kwa kujiunga na mimi katika darasa hili. Ninawashukuru sana. Ninasema asante kwa kujiunga nami katika darasa hili. Saa 2 na dakika 15. Saa 2 nzima na dakika 15. Nilidhani ni mimi na intaneti yangu. Hapana, pole pole.
Pole sana, pole sana Maungo, pole sana, pole sana. Ni intaneti yangu jameni, pole sana. Aya basi, asanteni sana, nasema asante. Karibu. Basi tutakutana katika darasa lingine. Asanteni sana, kwaherini, kwaherini. Tutaonana lini tena? Subiri kidogo. Kwa kawaida inafaa kuwa siku ya Ijumaa, lakini kwa vile Ijumaa na madarasa mengi itabidi siku ya Jumamosi. Jumamosi ijayo tutakutana kwa vitenzi vya Kiswahili, lakini kabla ya Jumamosi tunaweza kutana tena katikati ya wiki pengine. Subiri tu, siku ya Jumamosi nitaangalia hapa. Siku ya Jumatano, siku ya Jumatano tutakutana hapa siku ya Jumatano, sawa? Siku ya Jumatano tutakutana hapa, but on Wednesday we'll be talking about another thing. So yeah, just live here. Asanteni, kwa heri.